Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2020, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunafungua kurasa kabisa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba huyo 7 aachiwa msara huko Simba Sports Club. Ni msara upi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kindani zaidi. Katika VPL Jumamosi ni Mtibwa Sugar vs Simba Sports Club, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, habari picha hii hapa tukimwona Bernard Morrison angoa kigogo Dar es Salaam Young African. Hapa sasa mwenyekiti ajibu mapigo, aanika kila kitu kweupe, naye afichua kesi 4 TFF na ile iliyopo CAS. Okay, kifo cha bosi wa African Sports utata, ndugu wafunguka wadai ni kipigo cha mgambo, polisi Dar es Salaam wazungumzia. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba paundi 1 bilioni Man United yazifyeka kununua nyota 37. Yupo Bruno, yupo Paul Pogba, nao mastreka wengine. Naam, katika hapa nasema kwamba subiri Nyoni beki ali Olympiacos kuna jambo, sekunde 30 zanogesha kikapu taifa Mbeya hoi. Okay, gazeti la Mwana Sport katika kurasa zake za mbele. Tukigeuza nyuma upande michezo na burudani, na tujuza kwamba warete Manchester City yakomaa Messi atue kwao Januari. Okay, huyo ni Lionel Messi akiweza kugombaniwa na hizo timu kubwa kubwa ikiwepo Man City ya komaa kuweza kumnyakua huyo striker Lionel Messi. Okay. Tukachana hilo gazeti la Mwana Sport kata kio michezo na burudani, tazama ya magazeti ya The Hard News, taarifa ngumu ngumu kidogo hizi. Tukianza kufungua kurasa na gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele hapa, tukianza na habari inatujuza kwamba usugu dhidi ya dawa inayotibu UTI wafikia 44%. Okay, kimataifa ndege za Boeing 737 Max zaruhusiwa kurudi angani. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 24. Bado tuko katika Mwananchi kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba ukuta waua watoto chekechea darasani. Huo ni ukuta baada ya kudondokea kwa ndani, basi waua watoto wa chekechea wakiwa darasani. Okay, tiketi ya Taifa Stars AFCON kwa Equatoria Guinea. Okay, hawa polisi Kenya wabaini mtandao wizi wa watoto. Hiyo ni polisi Kenya wabaini mtandao wizi wa watoto baada hivyo kusemekana watoto wanatolewa hospitali kubwa na kuanza kupelekwa katika mazahanati na kuuzwa mtaani. Okay. Mto Mirongo wafurika wazoa bidhaa za wafanyabiashara. Huo ni mto Mirongo huko jijini Mwanza wafurika waweza wazoa bidhaa za wafanya biashara. Hizo ni tahadhari ambayo ikiwemo na TMA wameshatoa tahadhari kutakuwa na mvua kubwa zikiambatana na maradhi. Kwa hiyo tahadhari, hasa wale wakazi wanaokaa katika mabonde wanatakiwa waweze kuchukua tahadhari mapema. Masikio kwa Dr. Mwinyi akitangaza mawaziri leo. Majaliwa ataja faida tatu za bwawa la Nyerere. Taarifa pia utazipata katika ukurasa wa pili. Masikio ya Dr. Mwinyi akitaja mawaziri wake siku hii ya leo. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba tiketi ya Taifa Stars AFCON kwa E Ghana. Hiyo ni michezo ya mwisho ya kufuzu inatarajiwa kufanyika Machi mwakani. Okay, hiyo ni michezo ya kuweza kufuzu kuweza kuingia katika Kombe hilo la kugombania barani Afrika. Yanga Sports Club yamsimamisha katibu wake. Ni vipi na ilikuwaje? Ukizama ndani kwenye gazeti lako utapata hiyo taarifa kindani zaidi. Tuachane gazeti, tuangalie gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Mtanzania, Fikra ya Kinifu siku ya Alhamisi ya leo inatujuza kwamba serikali yatahadharisha wananchi matumizi ya dawa za UTI kifua kikuu. Okay, tahadhari hiyo utaipata pia katika kurasa wa 4. Ahidi kumbakiza Messi akishinda uchaguzi. Ahidi kumbakiza Messi akishinda uchaguzi. Ni rais wa huko, ni mambo ya huko Barcelona huko. Huyo rais wa hiyo nchi ameahidi kumbakiza Messi akiweza kushinda huo uchaguzi. Mwinyi kuanika sura mpya mawaziri leo, vijana wapewa nafasi kubwa kung'ara. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Habari picha hii hapo tukimwona Kassim Majaliwa naye akiweza kukagua hilo bwawa. Maji yachepushwa mradi wa umeme Nyerere, sasa kazi ya ujenzi wa ukuta wa bwawa kuanza. Okay, habari picha hii hapo kama unavyoiona, waziri mkuu na makamu wakiweza kukagua ujenzi. ATM yenye uwezo wa kubadili fedha za kigeni yazinduliwa, inapendeza. Naye huko Donald Trump amfuta kazi ofisa wa uchaguzi aliyepinga madai yake. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 19. Maji yachepushwa mradi wa umeme katika bwawa la Nyerere. Okay, tugeuza nyuma katika Mtanzania upande wa michezo na burudani, atujuza kwamba Mafufu atoa siri wanawake kupewa taraka. Aha, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 21. Nyoni ampa mtihani Esven. Huyo ni Nyoni ampa mtihani 7, huyo kocha wa Simba Sports Club. Kigogo Dar es Salaam Young African asimamishwa kivipi? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 22. Tuachane hilo gazeti, tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe mezani hapa inatupasha kwamba Chadema ACT Wazalendo zajitoa uchaguzi wa madiwani. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Ofisa wa LATRA afunguliwa kesi ya kutumia silaha. Okay, mtoto aliyelelewa na nyani atamka maneno. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Aha, inapendeza. Safari za treni mwendokasi sasa kuanza rasmi April. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. RC ataka mkutano mwafaka wa saruji. Huyo ni RC ataka mkutano ili kuweza kupata mwafaka wa saruji. Ili sakata ni baada hizi simenti saruji kuweza kupanda bei na kufanya sababisho la ongezeko na kufanya wananchi kuweza kusuasua na kusimama katika ujenzi. Naam, tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Ndayagire Stars bado ina nafasi AFCON 2022. Inapendeza. Dar es Salaam Young African waanza kushikana uchawi, mzimu wa hujuma wamwangukia kaimu katibu mkuu asimamishwa kazi, Morrison atajwa. Naam, hiyo ni sakata la huko klabu ya Dar es Salaam Young African, wasema sasa waanza kushikana uchawi. Okay, tutaende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Rais Mwinyi kutangaza baraza la mawaziri hii leo. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Mkataba wa bilioni 70 kupeleka maji Butiama Musoma huko. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Wakulima wahamasishwa kutumia mbolea ya asili Humic Plus kulinda udongo. ATM ya kwanza ya kubadilisha fedha za kigeni yazinduliwa. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 10. Ujenzi wa mradi wa bwawa la umeme washika kasi ni katika mto Rufiji. Majaliwa azindua uchepushaji maji. Misri yaahidi kufundisha Watanzania 25 kwa miaka 3 mfululizo. Okay, inapendeza. Viongozi wa dini nao watoa onyo kali, ni lipi? Na imekuwaje? Ukizama ndani katika gazeti lako hili hili la Majira katika ukurasa wa 4 unapata hiyo taarifa zaidi. Mafuriko yatikisa jiji la Mwanza. Ni baada ya hizi mvua za mfululizo. Sasa siku ya jana jijini Mwanza, mafuriko yatisha jiji la Mwanza, ni baada ya maji kuweza kuziba miundombinu ya hapa na pale, na wakazi wa pande hii kubaki huko huko na pande hii kubaki huko huko mpaka pale maji yatakapopungua. Wakili Patrick yafunguka kuhusu tuhuma za Za kuihujumu Dar es Salaam Young African wenyewe waelekeza nguvu kwa washambuliaji, watangaza tena mradi wa Kigamboni. Aha, huyo ni wakili Patrick afunguka kuhusu tuhuma za kuihujumu Dar es Salaam Young African. Okay. Hapa nasema kwamba Ndayagire maandalizi bora ya tatubeba Afcon. Okay, tuache gazeti, tuangalie gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mbivu mbichi uteuzi wa mawaziri huko Zanzibar, utumiaji holela wa ARV, dawa za UTI, TB unavyokatisha uhai. Taarifa hiyo pia utaipata katika kurasa wa 3. Kassim Majaliwa avutiwa na ufanisi mradi wa umeme. Okay, hapa kama ukuta wa ua watoto watatu, 6 wajeruhiwa. Ni watoto wa chekechea baada ya hizi mvua zinazoonyesha ukuta kudondokea ndani wakiwa darasani. Kwa ukuta waua watoto watatu nao 6 wako majeruhi. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma upande michezo na burudani inatujuza kwamba hesabu Stars inahitaji pointi 6 kuiombea mabaya Libya, Equator na Ghana. Okay, Taifa Stars nao yapewa mbinu kufuzu AFCON. Okay, inapendeza. Nyumbu kivutio Serengeti Marathoni. Okay, naye Kaze afunguka usajili wa Dar es Salaam Young African, kaimu katibu asimamishwa kazi. Okay, tuende gazeti, tuangalie gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba ni matumaini ya Watanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azindua njia ya uchapishaji wa maji kupisha ujenzi wa tatu wa tuta kubwa. Asema ni mradi wa kimikakati kwa uchumi wa Tanzania, ni mradi mkubwa kwa Afrika Mashariki, wa tatu kwa Uganda, kwa ukanda wa SADC na wa 4 Afrika. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi kutangaza baraza la mawaziri hii leo. Taarifa hiyo pia kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Bilioni 70.5 kupeleka maji Butiama kutoka ziwa Victoria. Okay, Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba vijana wa Suma JKT wadaiwa kusababisha kifo cha kiongozi wa African Sport. Alipanda boda boda kuifuata timu yake iliyokuwa ikicheza na Simba Sports Club huko katika viwanja vya Chamazi. Okay, Tanzania nayo yajiweka kwenye nafasi ngumu kufuzu AFCON. Okay. Naam, TFF yabariki usajili wa kimataifa huko Simba Sports Club. Nao Namungo Football Club yamfuta kazi kocha Hitimana Thierry. Aha. Hiyo ni klabu ya Namungo FC yamfuta kazi kocha Hitimana Thierry. Naam, tuchane gazeti, gazeti la Jiji. Jiji kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Majaliwa Tanzania mpya inakuja, atembelea na kukagua miradi ya SGR JNHPP, asifu uaminifu wa Watanzania katika miradi hiyo. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata pia katika ukurasa wa 3. Bilioni 70.5 kupeleka maji Butiama huko Musoma. Okay, naye Rais Mwinyi kutangaza baraza la mawaziri huko Zanzibar hii leo. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, tukuchana gazeti, tuangalie gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mwanzo kabisa hapa za mbele natujuza kwamba JNHPP construction enters pressure phase. Okay, being realized Binal World Force for coming 20 years. Premium issue Tanzania on SGR project compressions. Okay, government launches 306 surveillance cameras in Mererani. Aha. Okay, na tugeuza nyuma gazeti la The H upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba it's nice to play at a club that wants me. Huyo ni Bare. Okay, amependeza. Van Broek regrets Absence of Fraga in Simba squad. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nikuletea siku hii ya leo, siku ya Alhamisi kabisa, mapema ya asubuhi na mapema mubashara unapata magazeti haya hapa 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 Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama simu yako imeseti kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili, basi itakuwa kimeandikwa fuatilia. Basi ukibonyeza hapo na kwa kwanza kabisa kwa sambamba na mimi kuweza kupata taarifa za habari ikiwemo DW, Amka na BBC, VOA na taarifa zingine za hapa na pale. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi sina la zaidi, na watakieni Alhamisi njema na tulivu. Asanteni sana, bila kusahau kuchukua tahadhari kwa hizi mvua zinazonyesha, hasa wakazi wa mabondeni kuweza kutoka maeneo hayo na kuweza kutafuta makazi sehemu nyingine, kwani lolote lile baya la kusononesha la kusikitisha linaweza kutokea. Basi nawatakieni Alhamisi njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.